Turejelee taarifa yetu kuu ya siku ambapo makundi ya wadau wanaopinga mchakato wa BBI kwenye mahakama ya rufaa sasa wanamtaka Rais Uhuru Kenyatta kujiuzulu kama rais kutokana na kile wanasema ni kosa la kuwasilisha kotini kutojiwasilisha kotini kibinafsi kwenye kesi ya rufaa ya BBI. Aidha, mawakili wa upande unaopinga BBI wamepuuza madai kwamba Kenyatta kuhusika katika chimbuko la mchakato wa BBI.
Kesi ya rufaa ya ripoti ya BBI imeingia siku ya tatu katika mahakama ya rufaa na ilikuwa zamu ya mawakili wa makundi yanayopinga mchakato mzima kuwasilisha hoja zao. Rais wa chama cha wanasheria nchini Nelson Havi, aliyemwakilisha mwanaharakati David Ndii, alimkosoa Rais Kenyatta kwa madai ya kutumia mamlaka ya urais kuendeleza ajenda ya BBI.
The president, like King David before him, cannot start taking the flock. The president, like King Edward the VIII, must remain the president. If he wants to engage in the affairs of other lesser mortals, then he must abdicate. There are no two options to this matter.
Hisia za Havi ziliungwa mkono na wakili Elias Mutuma akiwakilisha chama cha Third Way Alliance.
In 2014, our president was facing a personal case at The Hague. When he was leaving for that case, which was his personal matter to attend to, he did the right thing. And I believe under the advice of Emeritus AG then, Professor Githu Muigai, he handed over power to the deputy president, appointed him as the acting president, went to The Hague as a citizen, was not received by the state there as a president, but as an individual. So if the president then wants to initiate such a process as a citizen, he must of all do exactly that. Announce to us that this is not the president doing this, it is me as a citizen.
Kindiki Kithure vilevile akiwakilisha chama cha Third Way Alliance alitupilia mbali hoja za wanaokata rufaa kwamba ni Dennis Waweru na Junet Mohamed ndio walianzisha mchakato wa BBI.
It was clear that citizens wanted an avenue where they can amend the constitution and force government to legislate things that they think government through the organs of state does not wish or is not ready to legislate. How then can the same government, which is supposed to be compelled to legislate by the people through a popular initiative, be the same government using that avenue? And therefore, we agree with the learned judges of the Superior Court that there were other avenues available to the head of state and the president to initiate whatever amendments he wanted to do.
Hiyo kesho itakuwa ni siku ya nne mfululizo na vilevile ya mwisho kwa pande zote husika kwenye kesi ya rufaa ya BBI. Seth Olale, NTV, katika mahakama ya rufaa Nairobi.